Baadaye tutaangazia zaidi katika taarifa za ziara ya Mfalme Charles wa Tatu. Kwingineko, mvutano wa hospitali ya Nakuru War Memorial unaendelea, mahakama ikitoa amri dhidi ya kaunti ya Nakuru kuchukua kwa nguvu usimamizi wa hospitali hiyo. Wakazi wa Nakuru waliandamana kufuatia amri ya kurudisha kampuni binafsi usimamizi wa hospitali hiyo, akisisitiza kuwa inafaa kuwa hospitali ya umma. Hospitali ya Nakuru War Memorial ilianzishwa na serikali ya mkoloni mwaka 1921. Imekuwa ikivutaniwa baina ya kampuni binafsi na serikali ya kaunti kwa juma moja sasa. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Amri hii ya mahakama haijapokelewa vyema na wakazi wa Nakuru ambao walifanya maandamano ya amani wakielekea kwenye mahakama na hospitali hiyo.
Huko Medi laini ni kubwa sana, lakini kama hii hospitali ingekuwa yetu, wengine wangekuwa Medi, wengine wangekuwa wapi?
Siku ya leo wameandamana moja kwa moja kuhakikisha haki yao wameitetea na hii mali irudi kwa umma.
Hii vita si ya gavana na mabwenyenye. Hii vita sasa ni ya wananchi na mabwenyenye ambao wanachukua shamba ya wananchi.
Mahakama ya masuala ya ardhi ilitoa amri ya kurudishia kampuni hiyo binafsi usimamizi wa hospitali ya War Memorial pamoja na shamba lake. Hii ni baada ya kutimuliwa Oktoba 27 na kaunti ya Nakuru iliyochukua usukani. Majaribio ya kampuni hiyo na wakili wake kuwasilisha amri ya mahakama kwa maafisa wa kaunti iliambulia patupu baada ya maafisa hao kukataa kuipokea.
You put them for contempt. Simple. It is okay. Simple. We will defend ourselves in court.
Kampuni hiyo imeshtaki msajili wa ardhi na mwanasheria mkuu kwa kutoa agizo la kufutilia mbali hati ya kukodi shamba la ekari zaidi ya 20 ambapo hospitali hiyo imejengwa. Hakimu Millicent Odeni wa mahakama ya masuala ya ardhi Nakuru aliamrisha serikali ya kaunti kujiondoa katika shughuli zozote za hospitali ya War Memorial, kesi hiyo ikiendelea kusikizwa.
A temporary injunction is hereby issued restraining the defendants, respondents, their employees, servants, and all agents from further dealing, entering, remaining, and carrying out all other unauthorized activities on the plaintiff's applicant's land, and in particular, any interference whatsoever with the running, operation, and activities of Nakuru War Memorial Hospital and facilities.
Mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama ameunga mkono juhudi za serikali ya kaunti kurejesha hospitali hii kuwa ya umma.
I was even thinking that we could even ask the president to give an executive order for the takeover, because I understand it's 25 acres, including even the kiwanja you are seeing pale, ile mahali president akikuja hapo ndio ndege inakuja na kwa ndio anaingia ndani State House.
Hata baada ya mahakama kutoa amri yake, hospitali hii iliyojengwa na wakoloni mwaka 1921 imebaki kufungwa chini ya uangalizi wa serikali ya kaunti, huku kampuni binafsi ya Nakuru War Memorial ikisisitiza kuwa stakabadhi zake za kukodi ardhi na majumba haya kwa miaka mingine 50 sio gushi. Ken Gachuhi, KTN News.
Mtazamaji, je, unafahamu chimbuko la jina Kariakoo?